Na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi wa jinsi gani ya kupika au kwa jinsi ya kupata kitabu cha mapishi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania na unahitaji kupata kitabu cha mapishi, basi ni vizuri zaidi kuanza namba jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia kitabu cha mapishi ambacho kitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa, kwa sababu unapopika chakula kizuri, basi mwanaume anaweza kufurahia zaidi. Na pia kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mama ntilie, basi kitabu cha mapishi kwanza kitaweza kusaidia jinsi ya kuweza kupika chakula kikawa kitamu kwa wateja. Leo nimeweza kusogezea somo la jinsi ya kupika futari ya mapapai na muhogo. Kuna hatua za kuweza kupika futari ya mapapai na muhogo. Nafikiri mara nyingi watu ambao wapo katika dini ya Kiislamu wanapokuwa katika mfungo wa Ramadhani wanapika sana futari ya muhogo na papai. Lakini kama wewe ni Mkristo au ufahamu, basi naweza kusogezea ili uweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kupika futari ya papai na muhogo, na mwisho wa siku ukaweza kufurahia zaidi wakati unapokuwa unakula, kwa sababu ni chakula kitamu sana wakati unapokuwa umepika chakula cha mapapai pamoja na muhogo. Kwa lugha fasaha au kwa lugha nyepesi unaweza kusema futari ya papai na muhogo. Kuna hatua au kuna jinsi ya kuweza kupika futari ya mapapai na muhogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unatakiwa ufuate vitu gani ili uweze kupika futari ya papai na muhogo. Hatua ya kwanza au matayarisho ambayo unatakiwa kuyafuata ili uweze kupika chakula kikawa kitamu zaidi cha futari ya papai na muhogo. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha una mapapai mawili au matatu yaliyoiva. Lakini hapa ni kulingana na wewe familia yako ipoje. Kama familia ni kubwa, basi unaweza kutumia mapapai manne mpaka matano. Lakini kama mpo kama watatu au wawili, mwanamke na mwanaume, ni vizuri zaidi kutumia mapapai mawili mpaka matatu yaliyoiva ili uweze kutengeneza futari iliyo bora na kuweza kufanya mwanaume au wewe pia uliyopika uweze kufurahia zaidi hiyo futari. Pia jambo lingine au kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho, miogo mitano. Unatakiwa una miogo mitano kama mpo wawili, na pia nazi kavu. Hakikisha wakati unapokuwa unapika futari ya mapapai na muhogo, hakikisha uwe na nazi. Nazi ni muhimu sana kwa sababu itakuwa inaleta ladha katika futari yako ya mapapai na muhogo. Na pia jambo lingine, chumvi kidogo sana. Usiwe na chumvi nyingi. Hakikisha uwe na chumvi kiasi cha nusu kijiko cha kuweka sukari. Kwa hiyo hakikisha una nusu, yani nani, chumvi iwe kidogo kwa mbali. Hali hiyo itafanya hiyo nani futari yako ina ladha. Haya ndio matayarisho ambayo unatakiwa kuyafuata ili uweze kupika chakula au futari ya mapapai na muhogo. Na pia jinsi ya kuandaa: menya miogo kisha katakata vipande vidogo vidogo. Unapokuwa unakata, hakikisha unakata muhogo vipande vidogo vidogo. Hali hiyo itafanya hata mwanaume au wewe unapokuwa unakula unasikia muhogo umeingia katika tumbo lako kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakata vipande vya miogo vidogo vidogo. Yaani hakikisha unakata vipande vya miogo vidogo vidogo. Na pia jambo lingine au hatua nyingine, menya mapapai kisha nayo yakate vipande vidogo vidogo. Yaani uwiano unapokuwa umekata miogo na pia unapokata papai, basi ushabiane wote. Kwa hiyo kama ni vidogo, hakikisha vyote unakata vidogo vidogo sana, yani vipande vipande vidogo vidogo, ili wakati unapokuwa inasagika viweze kusagika kwa pamoja na kufanya futari iwe tamu zaidi. Na pia jinsi ya kupika. Jinsi ya kupika futari. Anza kuchemsha vipande vya miogo kwanza, lakini hakikisha visiive sana. Wakati hapa siwezi kuzungumzia kwa sababu kuna watu pia ambao wanatumia jiko la umeme, pia kuna watu ambao wanatumia mkaa, pia kuna watu ambao wanatumia kuni. Kwa hiyo siwezi kusema dakika ngapi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwenyewe kuangalia Nani miogo ya isiive sana. Hakikisha miogo isiive sana. Hali hiyo itafanya miogo iweze kuchanganyikana na mapapai, kwa sababu unapofanya miogo inapokuwa haijaiva sana, unapoweka papai itaweza kufanya papai ziweze kuingiliana. Kwa hiyo hali hiyo itafanya futari yako iwe tamu sana. Kwa hiyo baada ya miogo kuweza kuelekea katika hali ya kutaka kuiva, basi hakikisha unaweka nani vipande pande vya papai. Hali hiyo itafanya futari yako iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hiyo. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya ni kwamba koroga kidogo kabla ya kuweka chumvi na tui la nazi. Baada ya kushika vile vipande vya papai, weka anza kukoroga taratibu taratibu ili viweze kusagika kwa pamoja, kwa sababu papai si limeiva. Kwa hiyo unapokuwa unakoroga taratibu taratibu katika hiyo sufuria, itaweza kufanya papai pamoja na muhogo viweze kusagikana kwa pamoja. Kwa hiyo na kuweza kuleta ladha katika chakula chako cha futari ya papai na muhogo. Na pia jambo lingine, anza acha tui lako, yani baada ya kukoroga kwa muda mrefu kiasi kama dakika 10 au dakika 5, ni vizuri zaidi kuweka tui la nazi ambalo umeshamenya na umeshalikoroga, na pia weka chumvi kiasi katika futari yako. Kwa hiyo hali hiyo itafanya futari yako iwe na ladha tamu sana. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaweka chumvi unakoroga, na pia tui la nazi utakuwa umeshaweka lote. Kwa hiyo unapokuwa unakoroga, hali hiyo itafanya chakula chako kiwe kina ladha na pia harufu nzuri. Hata wakati unapokuwa unakoroga unakuwa unasikia harufu nzuri. Na pia jambo lingine, hakikisha acha tui lako la nazi liweze kuchemka kwa ufasaha zaidi, yani funika sufuria kama mfuniko au kitu chochote ambacho kitaweza kufunika sufuria, ili tui la nazi liweze kuchanganyikana na muhogo pamoja na papai, ili futari yako iwe na ladha nzuri. Kwa hiyo wakati unapokuwa unafanya hivi, basi utaweza kufanya au utakuwa umepika chakula chako ambacho nimekitaja kama futari ya mapapai na muhogo. Kwa hiyo futari yako itakuwa imeiva na mwisho wa siku futari itakuwa nzuri sana na itafanya kila mmoja aweze kufurahia zaidi wakati anapokuwa anakula. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizi ndizo hatua za kuweza kufuata ili uweze kupika futari yako ya papai na muhogo, ili papai na muhogo viweze kuleta ladha wakati unapokuwa unakula. Lakini hakikisha tui la nazi lisiweze kukosa ili uwepo na ladha fulani wakati unapokuwa unakula. Na pia kama unahitaji kitabu cha mapishi ambacho kitaweza kukusaidia wewe ambaye upo katika biashara za mapishi au mama wa nyumbani ambao unatamani kupika chakula kile kitamu zaidi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Andika nahitaji kitabu cha mapishi, utaweza kutumiwa kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kutumiwa kitabu cha mapishi kwanza ambacho kitaweza kusaidia jinsi gani unavyotakiwa kupika ili chakula kiwe kitamu zaidi, na pia kuweza kufanya nani wateja wako waweze kufurahia zaidi mapishi yako unapokuwa unapika vizuri. Na kama ni mwanamke unahitaji kujiunga katika grupu la mapishi, utaweza kunitumia ujumbe na mwisho wa siku utaweza kufurahia zaidi wakati unapokuwa unajifunza jinsi ya kupika katika hilo grupu. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini tafadhali bonyeza neno subscribe ili uweze kupata mambo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia wewe uliopo katika suala la mapishi na kuweza kumfurahisha mwenza wako wakati unapokuwa unapika au wateja wako ambao utakuwa unafanyia biashara katika swala la kupika. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole.